Tunarudia tena.
Ni dini ya shetani. Dini kama hii dini ya Mashahidi wa Yehova ni dini ya shetani. Amena.
Amen.
Sio kanisa la Yesu Kristo. Soma hivi.
Tunarudia tena. Wa kabila la Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Twende.
Wa kabila la Rubeni 12,000.
Sasa uko nasoma angalia témoin. Ukiwa katika Témoin de Jéhovah hapo nasimama. Twende.
Wa kabila la Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Twende.
Wa kabila la Rubeni 12,000.
Ndio.
Wa kabila la Gadi 12,000. Wa kabila la Ezeri 12,002. Wa kabila la Naftali 12,000.
Ndio.
Wa kabila la Manase 12,000.
Ndio. Twende.
Wa kabila la Simeoni 12,000.
Twende pale.
Wa kabila la Lawi 12,000. Wa kabila la Isakari 12,000. Wa kabila la Zebuloni 12,000. Wa kabila la Yosefu 12,000. Wa kabila la Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Wewe mpaka pale.
Hakuna, hakuna siku
Ndio bade mwe. Watu batu bazima tu bashakoshi.
Labda wanasema
Temwe ndo kanisa nini ya kweli. Na pombe mingi awachi.
yo.
Iko mshakoshi yake na kachupa kanini kapombe. Atoka wapi wapi kibada? Sasa ndo kanisa ya kweli. Amena.
Amen.
Kanisa la mshahidi gani? Wa Yehova.
Mashahidi wa Yehova.
Kwanza hawana hata Mungu hata. Amena.
Shida mwalimu.
Amena.
Amen.
Kanisa hiyo ambayo wewe umeita kanisa ya Mashahidi wa Yehova, hiyo iko tu sawasawa na mashambre za mifumo. Hamna Mungu ndani.
Kabisa.
Amena.
Amen.
Hakuna Mungu ndani.
Ndani.
Kwanza Biblia hii banatosha maneno yiko Biblia. Amena.
Amen.
Banatosha. Tukiangalia hapa maandiko mbalimbali yenye aba ba shahidi wa Yehova na nini kutosha. Msomaji, niangalie kwanza kwenye Luka 17:30 yake na 8 yake. Wewe angalia pale, akisha yeye uangalie mu Biblia batemwe iko pale.
17 Luka 38.
Ndiyo.
Tunatafuta tafsiri ya ulimwengu mpya. Luka 17:38 mwalimu.
Ndiyo.
38 tunaleta hivi. Ni 36 mwalimu.
Na sita.
Ni kistari tu mwalimu.
Luka 17:36. Pako koreno kistari tu.
Kistari tu.
Manani yao?
Batémoins de Jéhovah.
Amen.
Amen. Tafsiri ya ulimwengu mpya.
Biblia eleza. Amen. Pale sema nini?
Luka 17:37 na sita nasema watu wawili watakuwa katika shamba, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
Na sita. Manake hivyo banamkorijia Yesu yale aliyasema kwamba watu wawili watakuwa wapi?
Shambani,
Mmoja atatwaliwa na mwingine afanye nini?
ataachwa.
Bafanye nini?
Panatoa.
Panatoshi. Ndio Mungu anaaminia kama ndo kanisa, ndo kanisa, ndo kanisa ya kweli. Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mnakwazika.
Hakuna.
Amen.
Banatosha bateko tire tu pale vile. Angalia ingine andiko katika Marko 9:36, 36 yake.
Tunasoma kitabu ni cha Marko mwalimu.
Ni maandiko ya mingi hapa tu, hapa tu ndapata nini madogo tu yenyewe.
9.
Zehebu la Mashahidi wa Yehova zani kutosha. Yenyewe mnaaminia leo kama ndo kanisa la kweli. Hii ni Biblia yao hii. Hii ni Biblia yao.
Tafsiri ya ulimwengu mpya.
Biblia tafsiri ya ulimwengu mpya yao hii. Biblia potevu. Hii Biblia kuchoma. Amena.
Amen.
Hii ni ya kulunguza. Mkristo hapashi kuwa na Biblia hii. Kama sisi tuko na Biblia ni juu tu tukahubiri batu basidanganyike na sehemu ya watu wa Jehova. Amena. Tuambie pale iko pale andiko
Tunasoma 9:46. Mwalimu, ni kistari tu, kistari tu mwalimu.
kistari tu. Sasa haya maandiko malikuliaka yako sombe malikulia yako hii.
Siwezi jua mwalimu kama banatia mabegi hatujui.
Walikuja kama venye.
Soma hapo, soma pale vile.
Tunasema katika jina la Yesu. 9:46. Pahali pasipoko mafunza funza lao, wala moto hauzimiki.
Amena.
Amen.
Je, jutu wao wafariji watu muzambi ya kwamba hakutakuwa ile watu wa nini moto ya nini ya milele.
Ya jana.
Sasa wana bare pale.
Amen.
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 Dini yenye kufa. Twende angine andiko, angalia Marko 15:28.
15:28 Marko.
Ni maandiko ya mingi yenye hawa ba Témoins de Jéhovah banataka kutosha Biblia.
Mwalimu, 15:28.
Mtakuya hapa kila mmoja kupozea maswali yake, yaani kuuliza maswali yote ambayo unayo utakuja hapa. Jiandae tu, twende.
Mwalimu, 15:28 Marko. Tunapata kistari tu mwalimu.
Kistari tu.
Kistari tu.
Hawana taya kabisa. Soma pale verse nini?
15:28. Basi andiko likatimizwa linalosema, lisemalo, alihesabiwa pamoja na wenye kuasi.
Basi. Amena.
Amen.
Amen.
Bafalile baka.
Bakatoa.
Twende katika kitabu cha Marko 11:26.
11:26 mwalimu.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Marko 11:26 ni kakistari tu.
Hawa watu ndio tunaona Biblia yao hiyo. Bandugu, ni Biblia yao hiyo. Amena.
Amen.
Twende pale verse nini?
Inasema 11:26. Lakini kama ninyi hamsamehe, Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu.
Lakini Bafanya nini? Banabare. Amena.
Amen.
Ile andiko yenye habana nayo Biblia yao. Amena, ni ya bongo.
Amen.
Biblia ya ulimwengu mpya ni ya bongo. Acha baongee na sheria ulimwengu mpya maana ya sasa sasa. Yabo ya sasa.
Tafsiri ya ulimwengu wa sasa.
Donc ni ya bongo bongo bebe yabo tu.
Fundo fundo.
Bongo bongo. Amena.
Amen.
Amen.
Angalia pia kwa Mathayo 17:21.
17:21. Kitabu ni cha Mathayo 17, tafsiri ya ulimwengu mpya.
Ndiyo. Twende pale.
Tunaileta hivi mwalimu, tafsiri ya ulimwengu mpya 17:21.
Twende pale.
17:21 inasema hivi, ni kistari
Kistari Sinaona ndugu.
Tu.
Ni za mingi. Sasa pale sema nini?
17:21.
Twende haraka.
17:21.
Ndiyo.
Namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga.
Amena.
Amen.
Yaani Yesu anasema kwamba namna hii hawezi kutoka isipokuwa kwa nini? Kwa kuomba na
Na kufunga.
Amena.
Amen.
Kwa sababu mafungo siwaambie. Amena.
Amen.
Kuomba kwao ni maombi ya bricole.
kabisa.
Amena.
Amen.
Amen.
Banabare kufunga na kuomba. Afu wewe ndo kanisa ya kweli, ndo kanisa ya kweli ni mapepo.
Tafsiri ya ulimwengu.
Ujitupa mdini ya mashahidi wa Yehova unapotea.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu Kristo.
Anastahili milele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Ni wa kwanza kuulevi. Nikwambiaga ulevi abaachi ni wa kwanza. Angalia kwanza katika kitabu cha Isaya 5:11. Témoin de Jehova anaanza vitabu na iko anaenda nini analewa barabara.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
5:11 kitabu cha Isaya.
Ndio.
Ole wao wanaamka asubuhi mapema wafuate ulevi, wale wanaoshinda hata usiku mpaka mvinyo inawaka kama moto ndani yao.
Ole wao Hey! Hata ulevi. Wale hata usiku. Amena.
Amen.
Ni nini?
Ole.
Ole. Yaani kuta mtu anamketa usubuhi tu kupombe tu. Mtu kosha kunywa banaza maka anachanga changa mapombe kuta kuna changa changa. Utakuta mwenzako sasa kisha kwa saa moja tu. Wewe ngo barabara. Huyu mtu alilewa saa ngapi?
Alilala amo
Alilewa saa ngapi?
Yo.
Amen.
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 Ni nini? Ole. Habakuki 2:15.
Habakuki 2:15.
Kwanza utanichunga sawa pale acha nichunge Biblia yo peke ya watu wa Jehova. Yo peke kwanza nakatala kukunywa. Hata kidogo, beba na kunywa.
Tunasoma 2:15. Ole wake, ole wake ambaye anayempa jirani yake kileo.
Ole wake. Ole wake. Abarikiwe.
Ole wake jirani yake kileo.
Ole wake. Ambapo nini? Hivi iko na nini?
Ole.
Iko na ole. Na mambo yote wa komersa ya kuishia watu wa mileo mshaka madroge. Madroge mnayaza madroge, mnadroge watu ovyo. Mwe bote wanakwenda kujana.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Popote Mkristo naye anafungula nganga, asili Mkristo.
Yo.
Tunasoma mtafsiri ya ulimwengu mpya mwalimu.
Anafungula nini?
Tunasoma Habakuki
Ya pombe. Twende. Hapana Habakuki. Angalia Luka 1:15.
Luka 1:15, tafsiri ya ulimwengu mpya.
Ndio.
Luka 1:15 mwalimu. Tunaleta hivi. Inasema hivi. Kwa maana atakuwa mkubwa ya macho ya Yehova.
Kwa maana mbele Hata lakini apaswi kunywa,
Lakini apaswi kunywa, apaswi kunywa, apaswi kunywa hata kidogo ya divai au pombe yoyote.
Mimi naandika hapa.
Hapana mwalimu.
Leo tafuta watu wa Jehova bana defendre, oh pia kidogo, oh sio zambi, oh peka Biblia yao. Inasema nini? Rudia pale mzuri.
Tunasoma Luka
Maraba hii moya washtaka nini? Na kuivuta.
Huruma.
Nataka sasa kuvuta hii moya hii.
bali salipaka 1:15.
Kuivutaka yote.
Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana atakuwa mkubwa mbele ya macho ya Yehova.
Kwa maana atakuwa mkubwa Hata
Lakini apaswi kunywa hata kidogo divai au pombe yoyote.
apaswi kunywa hata kidogo divai pombe yote.
Amen.
Hapashi kunywa. Sababu wanakunywa. Ababa wanakunywa.
Banakunywa.
Mzee tunashakoshi tu.
Nuko ya kiri.
Amkosi ndani mule.
Na tafsiri iko ndani.
Yote kwa ndani pale. Ndio kwamba kama nakupa mwizi hebu ya mashahidi wa Yehova, wewe ni kunywa wapi ya jehanamu?
Amen.
Bwana kama sina wewe kuko Mungu kuko utatu. Na nao pia wanaamini utatu mtakatifu.
Yo.
Bako saba Katolika. Amena. Batemwe nyingine branch ya Katolika. Uitike ukatale. Katolika inaamini utatu mtakatifu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tema naamini Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Basi kwa sababu nabo vile vile Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Baporo vile vile Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Yaani madini yote ya utatu ni watoto wa Eklesia ya Roman Catholic. Amena.
Amen.
Basi kumistrena kushania mafaresi. Amen.
Amen.
Kila dini yote ya utatu mtakatifu ni watoto wa Eklesia ya Roman Catholic.
Katolika.
Basi kudistrere na majina ya madhehebu yao. Oh baporo, oh baluterie, oh Methodiste, bale bote, bale bote.
Antiokia, Penueli, Betsaida. Yo.
Amena.
Amen.
Base papa, banani, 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 bale bale bote.
Kabisa.
Amena.
Amen.
Ni watoto ya Roman Catholic.
Katolika.
Amen.
Amen.
Narudia tena kwamba kila sehemu yenye iko muutatu, utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ni watoto wa Roman
Katolika, dini za jehanamu.
Biblia mzima hakuna watatu, ni mmoja tu alitumika kazi kwa sehemu tatu, wakati ya Baba, wakati ya Mwana, wakati ya Roho Mtakatifu.
Tatu.
Bali mtu huyu ambaye ni nani?
Mmoja.
Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Muumbaji ajulikana Baba wa vitu
Vyote.
Amena.
Amen.
Kwa ukombozi akawa nani? Mwana. Akaja ili atuokoe. Amena. Kwa uongozi wa kanisa akaonekana siku ya Pentekoste kama nani? Roho Mtakatifu. Ni watatu.
Kabisa.
Ni watatu.
Mmoja.
Ni watatu.
Mmoja.
Ni huyu.
Ni mmoja.
Amen, amen.
Amen.
Imani yoyote itakufundisha kwamba pana wa Mungu watatu ni ya uongo.
Kabisa.
Tunaanza polepole. Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Baba naandika wanasomaka. Angalia katika Mwanzo 1:26.
Ndio, soma pale haraka.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari, na juu ya ndege za hewa, na juu ya ng'ombe, na juu ya nchi nzima, na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi.
Tufanye mtu mfano wetu, Ndio. Ndio. Sawa, nasoma hiyo andiko. Tufanye mtu kwa nini kwa mfano
Wetu.
Mara moja sasa. Sasa hapa sasa. Tufanye nini mtu kwa nini wafanye Bana jipoze question.
Wetu.
Balikuwa wangapi?
Asema balikuwa batatu mu mawazo yao.
Amena.
Amen.
Balikuwa wangapi? Aseme batatu.
Kwa mawazo yao wenyewe.
Wakili yao aseme kulikuwa Mungu Baba, kulikuwa Mungu Mwana, kulikuwa Mungu nani?
Roho.
Este ni kweli?
Hakuna.
Este ni kweli?
Uongo mtupu.
Abakukwaka Mungu Baba, abakwaka Mungu Mwana, abakwaka Mungu Roho. Yaani abakwaka watatu, kwa huyu
Mmoja.
Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu yeye mwenyewe akasema kwamba tufanye mtu kwa mfano Aliongea hayo alikuwa na nani?
wetu.
Je, alikuwa na hao wenzake wawili ambao kwa akili na ujinga wa dhehebu la Roman Catholic ya kwamba walikuwa wangapi? Watatu. Jibu ni hapana. Mungu aliongea hayo, alikuwa katika, amen.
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 Katikati ya malaika zake. Maana Mungu kabla ya mwanadamu watangulia kuumbwa walikuwa ni malaika.
Kabisa.
Jeshi la mbingu ndio liliumbwa kabla ya nani? Ya mwanadamu. Yaani mwanadamu alikuja kuumbwa nyuma, jeshi la mbingu lishafanya nini? Kuumbwa. Na kisha Mungu tuende kuumba, aliyekosekana ni mtu mwenye atamiliki au atajere monde. Ndio pale Mungu akasema kwamba tuumbe mtu kamili kwa mfano Amena.
wetu. Amen.
Maana ilikuwa na nani? Na malaika Na mkuumba hawakuumba wangapi?
zake. Wawili.
Malaika? Hapana.
Aliumba yote.
28 nini?
Unasema mwalimu?
Ndio.
Unasema
28 yake.
Mathayo, wewe Mwanzo.
Mwanzo 1:28.
Tunasoma Mwanzo 1 28 katika jina la Yesu.
Ndio. Ubarikiwe.
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, mzidi na kuongezeka,
Ndio. Muzidi na kuongezeka, jaza nchi na kuitisha,
mjaze nchi na kuitiisha, mtawale juu ya samaki za bahari na ndege za anga na kila kiumbe kinachotambaa nchini.
Rudia kwa viti tena, sema nini?
Verse inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake
mwenyewe.
Mungu akaumba.
Mungu akaumba mtu.
Akaumba.
Mungu akaumba mtu.
Mwanzo 1:27, Mungu akaumba nani?
Mtu mwenyewe.
Kwa mfano wake Hawakuumba na malaika, mwenyewe kaumba. Semeni amen.
Amen.
Si kwamba ni watatu. Wahubiri wewe umekuta wanakuja na wanalalamika, waseme haleluya, Bwana asifiwe, palikuwa mkutano mbinguni. Mungu kasema utume duniani, Yesu Baba unitume mimi, haleluya. Bwana lalamika, amen. Mhubiri anajazwa kumbe ni bongo.
Huruma.
Mbinguni pakuwa baraza juu Yesu akutulia Wanasoma ndio kwenye Isaya 6:6.
kabisa.
Isaya 6:6 ni habari ya Mungu na Isaya, sio akawa mbingu palikuwa baraza juu Mungu akija kutumia. Amena.
Amen.
Soma pale pia sema nini?
Isaya 6:8, mwalimu, tunaanza 8.
Ndio.
Kisha nilisikia sauti ya Bwana ikisema, mimi nitatuma nani?
Mimi
Na nani atakayekwenda kwa sisi? Nikasema mimi Isaya, nikasema mimi hapa, Unitume mimi.
Mimi hapa. Unasikia? Amena.
Amen.
Isaya alisema mimi hapa nitume. Mungu alisema nani mwanatuma? Isaya akasema mimi hapa nitume. Amena.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sio kama baraza ilikuwa mbinguni ndio Mungu akufanya renyo tu Yesu akije kutumia. Jibu ni hapana kabisa.
Kabisa.
Amena.
Amen.
Hakuna utatu. Amena.
Amen.
Na kama uko muutatu, ujue kama uko mtoto wa Roman Katolika, uko mtoto wa nani? Wa Pape. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Uko mtoto wa nani? Wa Pape wa nani? Wa Roma.
Amena.
Amen.
Ukatale uitike, dhehebu yoyote yenye iko muupapa inakubali Utatu Mtakatifu. Yaani hakuna ba Mungu batatu Mungu
kabisa, ni mmoja.
Amen, amen.
Amen.
Ambaye ni Yesu Kristo. Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Angalia Yohana 10:30.
10:30 Yohana.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Mbele pale.
10:30 inasema hivi, mwalimu. Nasi tunasoma hivi. Mimi na Baba yangu ni mmoja.
Mimi Baba yangu Ni wawili, Watatu Ni
Ni mmoja. Ni mmoja. mmoja.
Asa mbona mnakuwa sema kuko Mungu Baba, kuko Mungu Mwana, kuko Mungu Roho. Hizo ni njia Mungu alipitia tokea uumbaji, ukombozi na uongozi wa kanisa. Baba ni wakati yake ya uumbaji, Mwana wakati alikuja hapa duniani kwa ajili ya ukombozi, Roho Mtakatifu Pentekoste mpaka sasa ndiye ambaye tuko naye mpaka hapo nini wa dunia. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mathayo 18:20. Ndio maana kwamba usikie Bwana promesa ya Yesu tuambie. Na mimi naambia promesa mko nayo ya Bulanje kwa kuambia kama msie kwa pale vile sasa.
Mathayo 18:20. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa pahali watu wawili au watatu
Kwa kuwa pale watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina la Yesu Kristo,
wanapokusanyika mimi ni pale katikati yao.
Mimi ni pale wapi?
Katikati yao.
Yesu alituahidi kwamba watakuwa wenye watu watakusanyika wawili watatu kwa jina lake, atakuwa wapi? Pale pale katikati yao. Amena.
Amen.
Hivi sai tuko nani?
Na Yesu Kristo.
Eske mwana wa sai Mungu na Bulange?
Hakuna.
Amena.
Amen.
Mungu na Bulange?
Hakuna.
Amen, amen.
Amen.
Leo tuko kwa introduction. Tuko hapa kwa muda wa siku ya kutosha. Tuko hapa kabisa. Mwende muwaite wale wote ambao mnawafahamu, mnawajua, wakuje hapa. Amena.
Amen.
Juu kikubwa mio dhehebu ambalo umeliamini wewe unaenda motoni. Yesu yuko anakuja kunyakua kanisa lake. Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.